Islamu oye, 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 Islamu oye.
Hakika ya dini yote bure, kila kitu chote tumekipata bure. Tumekuja duniani kwa bure, tukapewa na thamani kwa bure,
tukapewa na thamani kwa bure. Rahma zake Rahmani za bure, lakini mja wewe huoni thamani ulopewa na imanani. Islamu oye, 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 Islamu oye. Ukapewa elimu na manani, ukapewa na cheo hapa duniani, ukapewa elimu na manani, ukapewa na cheo hadi mikoani. Ndugu yangu chuki chukia nini? Na maasi yamekithiri, wamuudhi Mola, Mola manani. Tafakari wewe ewe amini. Islamu oye, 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 Islamu oye.
Ubwisilamu ni idini ry'ukuri, idini ryigisha urukundo gusa. Amacakubiri canke ivy'amoko nta kibanza bifise muri ryo. Abafise urushato rwirabura canke ngo urwera, ivyo nta kibanza bifise muri ryo. Mwiza muri twebwe n'utinya Allah tabaraka wa taala. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim.
Nasaha kwenu mashekhe, twawasia nyote enyi mashekhe, muwe kitu kimoja, kwenye kamba moja, mpendane kwa pamoja. Enyi mashekhe, amesema Mtume, tupendane, tuwe kamba moja, wala tusitengane.
Islamu oye, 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 Islamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tumeanza maneno hayo kama dua na pia kumsalia mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atusajili miongoni mwa watu hao. Ni kwamba maulama wamependekeza katika mambo ya Kiislamu, mikutano, vikao vya Kiislamu ni jambo mustahabu, ni jambo lenye kupendeza. Tuanze na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio sunna wala sio faradhi, ni jambo lenye kupendeza Waislamu. Tutaomba tu katika watoto zetu al-aitam, mayatima, ule ambaye wamemwandaa kutufungulia qira'atul Qur'an asogee hapa mbele insha Allah, afungue na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafaddal almashkuran almahjuran.
فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له ذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Naam, dada karibu, mwambie aje kwanza hapo mtoto mwanamke. Kama sekunde 30 udada wape franga 10,000. Franga 10,000. Sekunde 30. Qur'ani inapita afu mnajikausha Waislamu. Jasmini super tunatunza Sheikh. Haraka haraka franga 10,000 tu. Tena hizi ni zako, sio za Bwana Ramadhani. Utanunua vitu vyako. Takbir. Na mashallah tabarakallah. Tunaendelea na programu inshallah. Takrima ya pili ni kijana wetu ambaye ametayarishwa na makundi haya saba inshallah, naye atuburudishe kwa kisomo cha Qur'an. Ule kijana ambaye tumemwandaa sasa na yeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Tutamwomba kaka yangu Bwana Ramadhan, mlezi wa watoto yatima, aje akaribishe wageni rasmi. Kaka yangu, dakika zisizidi tatu. Dakika zisizidi tatu. Karibu inshallah.
DJ taniua takuwa mzito. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natoa shukrani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa viumbe vyote. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee mtukufu wa daraja, kiumbe bora. Alitumwa hakupunguza, alitumwa hakuongeza. Nawe si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote watafuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tumuombe Allah huruma na imani zake atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Sintokuwa na mengi sana, nimepewa sekonde 2. Asili yangu ni kuzungumza masaa 7. Na hizo sekonde 2 sijazikubali, kama taongeza dakika 3 alhamdulillah. Naam, ni kwamba nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu alikuwezesheni kufika hapa. Kufika hapa ni majaliwa. Kufika hapa ni majaliwa, si ujanja wa mtu. Kituo kama hiki kinatembelea watu wachafu kama hawa, wakina Liti Mabeti, wakina Kudra, ndo watu wa kutembelea kituo hiki. Lakini watu wa juu hawezi wakafika hapa. Allah karimu awalipe ndugu zangu, viongozi wangu, kwa kuwajali watoto yatima waliokuwa hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kila aliyetoa fikra, mchango, na yule hakuwezeshwa kufika hapa, Allah karimu amlipe kheri. Kwa jumla akujalieni mwisho mwema. Na watoto mnawaona hawa hapa, naamini hamkuja kuniona mimi, na ndio sababu nimekubali sekunde 2, lakini nipige malalamiko kwa ajili ya watoto. Watoto wanastahili kula chakula. Kaka niambia nisiseme, lakini nimeamua kusema chakula. Watoto wana njaa. Watoto wanastahili kuvaa nguo. Ili kubana, kwa nini usimletee mtoto yatima? Atasema mengi sana babu yao, maana huyu anakuja hata kulala hapa, boy wa Waislamu.
Watoto watakwenda shule, watoto 102, wakiwemo watoto wamekwenda kusoma prive. Watoto wameishiwa na malazi, yani tandiko zimekwisha, yani imekuwa mpaka busati, kakuwa chini ya busati. Kwa ajili ya Allah kwanza tuombe walijitolea hizi busati waziache hapa. Nasemaga watoto wanataka tiba. Tuna mtoto anakwenda darasa la 9, huyo mtoto haoni. Haoni. Anaona mtu yuko karibu yake. Tunauguza watoto wane hali nzito. Na mwingine jana ndo ametoka hospitalini. Abana bagwaye haguruka ngaho bababone. Mwenye haoni ni ule wa kule, ule wa mkubwa ule haoni. Pale unaweza kachata kidole mjicho. Muislamu, mtibishe mtoto ule, atakwambia kaka. Watoto wanastahili kufua. Watoto watibiwe waende hospitalini, watoto wafue. Watoto wapate nafasi ya kusalia nzuri hapo nyuma yenu, tizameni Waislamu, panatia aibu. Watoto wanataka kusoma. Mimi kama mimi dini hapa patatoka mwa daktari Qur'ani. Nimuombe ndugu yangu avumilie. Njoo wape mkaji makadogo tu wateruro. Kaka Kudra, ulifungua masomo matano. Alileta chaki, alidima beti. Alidima beti anamlipa mwalimu umoja. Tuna walimu watano. Nani atajitolea kumlipa mwalimu mwezi umoja kwa ajili ya Allah? Sikilizeni. Makadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ntudinganye mwana kubita. Abariya ba DJ bari hari.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allahu min dhalika. Allahumma amin. Ibadallah, usikum wa nafsi miraran wa dhikraran bitaqwa Allahi azza wa jalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ambao alijitolea fikra tusomeshe watoto, ambaye alitoa sabuni, ambaye alitoa chaki, ambaye alitoa chochote, Allah karimu amlipe. Jamani, tuwasomeshe watoto, tuwasomeshe watoto. Tunakosa hela ya walimu watatu. Mtoto amefika kwenye juzu la 5 na ule wa alifu watasoma fasi moja. Tuongezee walimu kwa ajili ya Allah. Jitolee umlipe mwalimu, Allah atakulipa. Mazungumzo marefu kwa Lidi Mabeti. Tuna walimu hapa kina tunawajua hapa. Wako juu sana, lakini ukimwambia toka Buyenzi uje ukae hapa maiki kituo someshe mtoto japokuwa alifu hatakuja. Toa hela 100,000 somesha mtoto ili kesho upate faida. Lillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, barakallahu fikum Sheikh Ramadhan, kidhani ni watu wako hapo wamesikia.
Allah ambaye ametujalia siku hii ya leo kuziacha shughuli zetu na kuweza kufika hapa Kagwema katika kituo hichi cha watoto mayatima, kuja kuweka furaha, kuja kuwaona, kuja kujifunza nini maana ya uyatima. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Allah atujalie kuwa miongoni mwao. Nimesimama hapa kama mtangazaji wa Al-Amnu TV, Amigo TV, kama mshauri wa Al-Amnu TV, kama mwenye fikra ya kuanzisha jambo hili. Mshukuru kiongozi wangu Bwana Kudra na Ahmed, tumekaa nao tukaweza kuafikiana, fikra zikakaa fasi moja na tukaweza kuliandaa jambo hili likubwa ambalo kwa usaidizi wenu Waislamu wote limeweza kukamilika siku hii ya leo. Allah kulipeni kheri na mwisho mwema wote ambao mmechangia chochote kile kidogo hadi tumefikia kitu kikubwa kama hichi. Madhumuni yetu kama Al-Amnu TV pamoja na Amigo TV na Waislamu wote ambao tumeungana hapa ni umoja, mshikamano. Waswahili wanasema ukitembea peke yako utaenda mbio, lakini mkitembea na wenzako mtafika mbali. Kama leo hii tumefeli kwenye mambo mengi ni kwa sababu kila mtu anataka kufanya kitu binafsi yake. Sisi kama Al-Amnu TV, Amigo TV hatungeliweza jambo hili likubwa kwa sababu hata rasio wakati mwingine nyumbani inatushinda. Lakini kwa fikra ya kuchangia sote kwa pamoja tumeweza kukutana wote na kufanikisha jambo likubwa kama hili. Niwashukuru wageni rasmi, Shehe wetu Sheikh Bizimana Zubair, Khalid Mabet, Dr. Sudi na mzee wetu hapa, wameacha shughuli zao na wengine wote ambao mmeacha shughuli zenu kuja katika siku kubwa hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, uwe mwanzo wa mafanikio, uwe mwanzo wa kupiga hatua, uwe mwanzo wa kuyafikia malengo. Mmoja mmoja hawezi kuweza jambo lolote la kuisaidia jamii ya Kiislamu. Kama mnaona mambo yanafeli ni kwa sababu kila mtu amejikokotea kitu binafsi yake. Ana uwezo wa kufanya jambo lolote na Waislamu msijue. Ana uwezo wa kupindisha na Waislamu msijue. Lakini kwa pamoja, kwa uwazi, mambo yanakuwa makubwa kama haya. Kwa hiyo jambo la kwanza nitakuombeni, tunahitaji mshikamano. Isiwi mwisho, isiwi mwisho wala isiwi mwanzo na ikaishia hapa. Iwe ni endelevu. Kwa wale ambao watahitaji kujiunga katika group leak, mawazo ni mengi, fikra ni nyingi za kusaidia Uislamu, Waislamu kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Tunaomba tuungane, kwa sababu sisi kama sisi hatutoweza, tunaleta fikra tu. Kwa usaidizi wenu, fikra zenu, muda wenu, tutafikia mbali. Waima, jambo la pili, watoto hawa mayatima, huwezi kujua uchungu kama haukuwahi kupitia kwenye uyatima. Huwezi kupitia uchungu kama hukuwahi kupitia kwenye uyatima. Ikiwa kama tutasema leo tushinde hapa mpaka jioni, kuna wale ambao watajidoga. Watakwambia utakula, utalala vizuri. Kuna wale ambao watajidoga. Lakini hawa wanaishi hapa, hawana baba, hawana mama, isipokuwa sisi Waislamu ndio ndugu zao. Kwa hiyo tukija kwa misimu hapa, kana kwamba tunawanyanyasa, kana kwamba hatuwajali. Tujitahidi kila mara kuwafikiria, tujitahidi kila mara kuwakumbuka. Itakuwa ni jambo likubwa, jambo ambalo litaleta manufaa katika dini yetu, jambo ambalo litaleta upendo na huruma na kujua tumekuja duniani kufanya nini. Leo wewe upo nyumbani, pengine una umri wa miaka 20, 30, lakini wakati utafiwa na baba au mama, wakati utafiwa na mmoja katika familia yako, basi utaelewa ni uchungu gani hawa wanapitia wakiwa hapa, alafu tukakosa hata kuleta basi sabuni, chakula au kitu chochote, au kuja kuwatazama tu ili wapate kufarijika. Jambo la mwisho ambalo litatufikisha kwenye mafanikio ni elimu. Wengi nimewaona hapa, baadhi yao tumesoma nao, baadhi yao nimewashuhudia wakisoma, lakini elimu ambayo tumesoma tunaiacha wapi? Elimu ambayo tumesoma tunaifikisha wapi? Hatutofikia sehemu yoyote kabla ile elimu ambayo tumeisoma tukajaribu kuitumia kwenye maisha yetu. Waislamu, Kama tunafeli ni kwa sababu ya elimu. Hatuwezi kujenga hospitali hatuna elimu, hatuwezi kujenga masomo hatuna elimu, hatuwezi kufanya chochote kama hatuna elimu. Na hatuwezi kuwa na elimu tukaikalia elimu ikatupeleka popote, bali ni kuitumikisha ile elimu ambayo tuko nayo kufikia malengo ambayo tunayatafuta. Ni washukuru kama Mwana Al-Am TV pamoja na Amigo TV kwa muda wenu. Allah akubarikini, Allah aweke amani sehemu hii mwanzo hadi mwisho, tuweze kufanikisha sote kwa pamoja insha Allah kwa huruma wake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه كثيرا مما قل منه أو كثيرا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم. Sheikh, nilijua unanipa dola Sheikh. Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kwanza nizitoe shukurani za dhati kwa uongozi wa umoja wa TV hizi mbili, Amigo na Amnu TV. Niseme kwamba Allah walipe kila la kheri, bila kuwasahau wale ambao wamekubali wito pindi walipoitwa kwa minajili ya jambo hili. Kadhalika niseme kwamba sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe kila la kheri, bila kuwasahau ndugu zetu ambao wamejitolea kuweza kuwalea mayatima haya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuwa yatima sio kuonewa. Kuwa yatima ni moja katika mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa ukichunguza utakutana kwamba katika mayatima pametoka ndani yake vigogo. Ukitizama kina al-Imam Shafi'i, al-Imam Maliki, al-Imam, hao wote wengi wao walikuwa ni mayatima, lakini kwa uwezo wa Allah walikuwa.
Na wakafanya mambo makubwa katika ulimwengu huyu. Kuna hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya Mtume Muhammad kipenzi wake na mbora wa viumbe, akamfanya Mtume apitie katika uyatima tena mzito, na hapato kuwaga mwingine ambaye atakayepita katika uyatima kama aliyopita ndani yake Mtume Muhammad, kama mlikuwa hamjui, sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, Mtume alipita katika uyatima ambayo hakuna mwingine atapita katika uyatima aliyopita ndani yake Mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na hikma ya kulifanya hilo kwamba Mtume apite katika huyu uyatima kiasi ambacho yoyote ambaye atakayekuja kuwa yatima alafu akapata historia ya uyatima wa Mtume, basi atasema kwamba kumbe mimi nina ubora zaidi. Tizama uyatima Mtume ulipoanzia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza uyatima akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Ndiyo Mtume anaanza uyatima. Historia mnaijua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam baba yake alifariki akiwa ndani ya tumbo la mama yake, Mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazaliwa, analelewa, lakini baada ya hapo akapata uyatima wa pili akiwa na miaka 6, mama yake akafariki. Uyatima wa pili. Mtume anapitia hatua ya pili ya uyatima. Mtume alienda kalelewa na mama mmoja anaitwa Halimatu Saadia porini huko, ndiye aliyemlea. Na baada ya kufikia katika hali ambayo ilionekana kwamba analazimika sasa arejee nyumbani, akaja akalelewa na babu yake Abdul Muttalib, babu yake ambaye alimpa mapenzi ya hali ya juu, mapenzi ambayo alimfanya Mtume asikumbuki kabisa kama nimemfisha baba wala mama, maana alimfanya kuwa wa karibu yake kiasi ambacho hata katika vikao vikubwa vikubwa alikuwa anakwenda naye, anakaa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tazama uhondo na utamu wa malezi aliyoyapata kutoka kwa babu yake. Maskini ya Mungu akaishi naye miaka 2, Mtume akiwa na miaka 8 anapata uyatima wa mara ya tatu. Babu yake anafariki sasa tena huyo, ambapo marhala hizi alizozipitia hazikumuumiza kama alivyoumia kwa babu yake kutokana na uhondo na utamu aliompa wa mapenzi. Lakini pamoja na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akaishi. Na ndio kwa maana kutokana na yote haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyapitia, ndipo Mwenyezi Mungu alimwambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dalan fahada fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume huko alikoanzia kwamba alam yajidka yatiman faawa. Kwa qiraa zingine zinakuja alam yajidka yatiman faawaka, kwamba Mtume haukukutikana yatima kisha Allah akaleta sababu za wewe kulelewa ukaleleka na ukapata makazi. Kwa hiyo kutokana na kuwa Allah alikufanyia hivyo, kisha akamwambia fa ammal yatima fala taqhar, usije ukamwonea yatima wala ukamfokea yatima wala ukamnyanyasa yatima. Wa amma saila fala tanhar, ama mwenye kuomba usije ukamkataze wala kumfokea. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupeni kwamba mtaulizwa. Ndugu zangu, hakikisheni kwamba kila unapofikiria kufanya jambo lolote la kumsaidia yatima, basi kuna faida zake. Ni kama vile unawekeza wewe, kama wewe unawekeza, kwa sababu nakwambia kama tadinu tudanun, manake ulivyokopesha ndivyo utavyolipwa. Manake ukikopesha 10 utalipwa 10, Ndio maana ili neno kamata dinu tudanu. Miongoni mwa faida za kufanya mtoto yatima kumsaidia kile utakachokiweza, hivyo unawekeza. Nimesoma aya pale nasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah, na wahofie watu ambao na wenyewe inawezekana kwamba wakawaacha wakaviacha vitoto kama vilivyoachwa na wengine. Sasa kile ulichokifanya wewe, wale watoto walioachwa na wenzako, ukafanya sababu ya kuwasaidia kile utakachokiweza, wallahi itakuwa ni sababu na wewe pindi huenda hujui, na wewe unaweza ukafariki ukawaacha wengine kama walivyoachwa na wengine, kwa sababu hatujui. Na ndio kwa maana unakutanaga kuna baadhi ya watu wengi, mtu unakutana inapomfika mauti, unamuona mtu anaanza kulia, anababaika, machozi yanamtoka. Wakati mwingine usifikiri analizwa na kifo na analizwa na vitoto anavyoviacha. Lakini pamoja na hivyo, anapokuwa ni mwaminifu aliyefanya ibada na akajitengenezea, ndipo pale Mwenyezi Mungu anamuonesha kama usiwe na wasiwasi, haya maisha ya hawa nitayaendeleza tena, watakuwa hao. Kwa hiyo elewa kama unawekeza, kama vile ilivyokuja katika dalili kwamba na muokope mnapokuwa Allah amewajalia kuwa na kile chochote kidogo au kikubwa alichowachieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kile mkakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu juu ya watoto yatima, unawekeza kwamba na wewe huenda Allah anaweza akajalia kuwa miongoni mwa wale watakaowaacha mayatima. Kwa sababu hakikisha tu leo familia za leo ukiona tu umekufa, uwe na mali usiwe na mali, umewacha tu watoto ni mayatima wa hivyo, kwa sababu zile mali wataporwa. Kila mtu hataki kujua kama ndugu yangu alizaa, bali mapenzi watakuonesha ukingaliki mzima. Pia faida nyingine, unapokufanya kitu ambacho ni kidogo hichi, labda wewe utakiona ni kidogo, lakini kwa Allah ni kikubwa. Kumfanya leo, mimi nafikiri sisi kuwa hapa kuna faraja hao watoto wanapata. Na ndio kwa maana hata kwa mara nyingine, hata kama huna cha kutoa, we njoo tu. Njoo tu, uwe tu hapa miongoni mwa wale ambao waliokuja. Faida nyingine utakayokuja kuipata kwamba unajikuta kwamba Allah atakuja kukujalia kuufanya moyo wako kuwa laini, kutokuwa msusuavu wa moyo. Alikuja jamaa mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, wallahi niko msusuavu wa moyo na nina roho mbaya sana, nitafanya aje? Wallahi Mtume anamwambia nenda tu kapakuse kichwa cha yatima, kamshike yatima, kamchekeshe yatima, kamlishe yatima. Make ni moja katika faida ambacho unapofanya jambo hili, yani hata ukisikia mtu akwambia wallahi mimi nakuwa na roho mbaya mbaya, mimi niko msusuavu wa moyo, basi mwambie tu wallahi ndugu yangu, njoo njoo njoo, mlete hapa katika hichi kituo, fanya chenye utaweza. Hii inapelekea kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye akijitolea kuweza kumsaidia yatima, basi ajue kama bila shaka ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufanya moyo wake kuwa mlaini. Pila miongoni mwa faida za kumsaidia yatima, wallahi Mwenyezi Mungu unapokitoa, kawaida unapotoa unasikiaga utaongezewa maradufu. Mungu ataongeza mara mbili, lakini kwa yatima sio hata mara mbili, ni zaidi na zaidi na zaidi. Kwa ushahidi wa Halimatu Saadia alipomlea Mtume, watu wote, yani alikuwa na maisha magumu, maisha mabovu, lakini kumlea tu Mtume na kumfikisha katika mikono yake ilikuwa ni sababu ya Halimatu Saadia. Mwenyezi Mungu alimpa utajiri. Sio nafasi yake kuweza kuzungumzia haya. Kwa kumalizia, kwa kuwa nimepewa dakika 10, Waislamu, mimi natoa wito kwa sababu ninaamini kwamba TV hizi zinafikisha ujumbe huu mbali, kuanzia hapa tulipo Buyenzi, Burundi yote, Ulaya, Marekani, Kanada. Alhamdulillah, hapa tulipo, kama hupajui andika tu kwenye Google Kagwema, utapapata. Alafu ona nikitizama sura ambazo ziko hapa wa vijana, kuna vizee yani vimebakiza mabonisi.
Havina habari, vinaweza vikafa kesho kutu. Hawana habari. Hawa vijana bado tuna maana, bado wana nafasi ya kuishi. Lakini tizama hapa ni vijana, kila pakija ziara wa vijana, kila pakija ziara wa vijana. Na ndio kwa maana wanamfanya Bwana Ramadhani anakuwa na lugha ngumu ngumu sana. Leo anaona wa vijana, ana hamu awaone matajiri, ni aone kiwataja majina ni aibu. Wanajua hawaji wala hawana habari. Lakini ukitizama watu wote ambao wako hapa hali zao chini na duni, lakini kile kile kidogo alichokipewa na Allah, wallahi mnakitoa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atazidisha. Wa vijana hamna wazee. Sijui pako mzee hapa nini ule kidole juu yuko. Kama kuna mzee atie kidole juu. Waislamu, nina kamera hapa mbele yangu. Hapa hamna wazee. Sijui da Johari tu. Na mamangu hapo. Khalida huko mzee Sheikh, acha vitu vya hivyo. Ndio huko unakwenda basi 50 ujana ndio unaanza Sheikh. Lakini hapa kuna natoa wito Waislamu, mko wapi? Asa mwe wazee ambao Mungu kawajalia mna chochote ambacho unaweza ukakisaidia. Uko wapi na hili jambo? Haulioni? Leo hadhara ya vijana tu ndio wamejaa hapa kwa ajili ya jambo hili. Ninakuombeni kwa ajili ya Allah, mkumbuke kama na mwe mtakuja kufariki na hamjui maskini ya Mungu mtakapofariki. Je, bora hata hawa wanapata bahati ya wale waliojitolea kuwaweka sehemu moja na kuwaomba Waislamu wale ambao watakaowakumbuka wawaletee. Hivi unajua wewe hata wakwako watakuwa hata katika mazingira kama haya? Huenda hauwezi kujua wala hauwezi kufahamu na hamwezi kuona kama ndugu zangu yani manake ni waasire, ni wapeni assurance. Ukikutana hao watoto wote wako hapa, unaweza kutana originali ya Waislamu ni wadogo sana. Wengi walitoka katika familia ambazo si Waislamu, kwa sababu Waislamu hiyo neema tunayo. Tizama hata mvile pale wale ombaomba, ukitafuta watoto wa Kiislamu hawapo. Tizama neema ambayo tunayo Waislamu. Pamoja na kuwa hawa makafiri bado mtasema tunazaa sana, tunazaa sana na tunajua kuwajerea watoto wetu sisi Waislamu. Wanawake ombaomba watizame mvile makafiri. Zile jilbabi mnaona nyingi si jilbabi na nikabu, wengi wengi makafiri. Ukitaka kutizama na kutizama kama sio Waislamu, nenda tu kwanza markazi ukaswali markazi. Hiyo siku useme hivi, leo si swali, angalia wale birobezo wanaoomba pale hawasali. Wallahi fanya hicho kitu. Sasa wanawake kama wanamume sisi inabidi tuswali. Wallahi nakuomba nenda kafanye experience pale markazi, tuna wote birobezoa tupo, hamna Muislamu. Hiyo neema tunayo, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna ombaomba kuanzia wanawake mpaka wanamume. Lakini ukisikia wa makafiri wanakalia kutuvuruga, kutunyanyasa, mnazaa sana, tunazaa sana na tunajua kuwaemelea watoto. Waislamu, wallahi nakumbuka siku moja nilikuwa natoka Muinga, nimetoka kufanya tulikuwa tunatokea sehemu za Kamaramagambo. Muinga. Kamaramagambo, Muinga. Sasa tulikuwepo na wengi wasiokuwa Waislamu. Mimi nimekaa mbele. Wallahi thumma wallahi, wanaanza kuzungumza, sisi hatuwaelewi Waswahili Waislamu. Yaani Muislamu unamkuta tu ni mtu iko na hali ya kawaida, anakula vizuri, anajenga au anakula vizuri, anavaa vizuri. Wakasema yani, nafikiri walianzia Muinga mpaka Ngozi. Nikasema siwezi kutoka zero. Nikageuka nikawaambia, mweye mna tabia, unapanga maisha huko 2024, unapanga maisha 2050. Lakini mimi Muislamu Mswahili nikipata twangu, nimetupata leo 200,000, nilikuwa hazimo mumpango. Kwanza natafuta kanyama choma na roho mzee wa kazi, juisi, nila vizuri. Nile vizuri, nivae vizuri.
Lakini wewe uko unapanga maisha ya 2050 alafu haujui kama utafika. Lakini mimi Mswahili nisha kuna experience, huenda huku 2023 sintofika. Sasa nikipata kwanza twangu nile kwanza vizuri, nipige msosi mzuri, kwa sababu sijui hata kama ninayo mema yatakayonipeleka pepuni, huenda nikapigwe marungu kwa madhambi, nikapigwe marungu na madhambi, na huku nilikula vibaya. Kumbe niende nikale vizuri. Sasa kwa kweli niseme kwamba ninashukuru sana na nizitoe shukurani za dhati kwamba pia na vijana kwa fikra zao na mimi kuweza kunifikisha katika jengo hili, na kama alivyosema Sheikh Khalid Mabeti, pia tunayasoma mengi, na insha Allah sauti zetu zitaendelea kupiga kelele za kuwaomba ndugu zetu. Ninawaita ndugu zangu, ndugu zangu ambao mko Ulaya, jamani, ndugu zangu ambao mko Ulaya, itikeni wito huu, itikeni wito huu wa kutoa chochote ambacho mtakachokuwa nacho kwa ajili ya hawa vijana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil nasta'in wa ba'd. Nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala ta'ala: ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Niwashukuru tu viongozi mbalimbali waliotupa nafasi hii, walioandaa hafla hii. Kwangu naita ni kama sherehe, kwa sababu sio watu wengi wanapata fursa ya kufika katika sehemu kama hizi. Aliyasema kiongozi wa hii centre Bwana Ramadhani kwamba wanaowatembelea ni watu wa chini chini sana. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao kama wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kufika katika nafasi kama hii hata mara moja ni kuchukua fursa. Pia na mashehe mbalimbali waliotangulia kwa kutoa nasaha za kiimani na wito mbalimbali kuweza kutusaidia kuitika haya ambayo yamezungumzwa hapa. Binafsi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu yaliyozungumzwa yanaeleweka. Nimesema aya tu, hata kama siko shekhe, ni kama Muislamu nimeisoma nikaielewa. Allah anatuuliza au anatuonesha, araita alladhi yukadhibu bidin, je, mnaona wale ambao wanayokadhibisha dini? Kwa lugha nyingine, je, mnaona wale ambao dini inataka kwenda huku wako wanatafuta kisi wataiminya dini isiexiste? Ni wale ambao hawataki kuwajali mayatima. Kumbe ni message nyepesi. Kila ambaye katika maisha yake kama hana programu yote ile ya kumjali yatima, iko katika wale watu ambao wanaikadhibisha dini, maana yake hawataki dini iwepo. Hasa ni programu nzuri sana. Kwa hiyo nawapongeza kila mmoja, vijana wenzangu aliochangia kwa fikra, kwa uwezo na kuweza kuja katika jambo kama hili. Tumesikia wito, ni kweli Sheikh Ngange amezungumza, kuna wale ambao wanatulenga binafsi. Hao mabwana na mabibi mnaona hapa, watoto wetu tunawapa makae leo alhamdulillah, na manguo, kesho waende shule. Lakini binadamu hawa watasumbuliwa labda na minyoo za mtumbo, watapata malaria, Kitu kingine ambacho labda pengine ningeomba tuwe na fikra zaidi ni kwamba kubaki mna target kama mayatima inawaua pia kisaikolojia. Binafsi nimeishi kama yatima, najua nini kuwa yatima. Lakini sio kubaki unafikiria tu kwamba ni yatima. Kama kisa amesema Bwana Ramadhan, wahisi kwamba wanastahili kufika mbali, wawe madoktori, wawe maraisi, wawe watu ambao wanastahili kushinda maisha. Kwa hiyo tuwasaidie pia wakati tunaleta mambo kama haya, tuwafikishie maongezi mazuri ya kisaikolojia kuweza kuwapanua wao waishi kama watoto wengine. Jambo lingine nitatoa tu fikra kuwa labda Bwana Ramadhan sijui kama yuko karibu, hayuko, au wasaidizi zake watasaidizana. Kwanza watoto ambao wenye wamesema wanaumwa wanaweza kuwatusogezea inshallah wiki ijayo katika zahanati yetu, tuwatizame, tujue wana tatizo gani, ili tuweze kutoa ushauri wa kinasaha kama madaktari. Mungu atuwezeshe tuyafanye bila kulipa kitu chochote kile. Na jambo lingine nitatoa wito, makamera yananisikia, labda nitawaambia wenzangu nikirudi, kila ambaye ni daktari wala nesi tuweze kuandaa siku moja Tukishirikiana na viongozi wa Amnu TV na Amigo TV kuja kuifanya kambi ya madaktari kuweza kuanza kuwajulia watoto hali yao ya kiafya, kujua kama kwa mwanzo wana check up gani. Tutayagharimu sisi, lakini watusaidie tu kuiandaa hiyo siku na kutuita, niwaite madaktari wote ambao tuko nao karibu na manesi, tuje tushinde hapa kama madaktari kuweza kuyafanya hayo. Jambo la tatu, nitamwomba Bwana Ramadhani akipata fursa atusogelee, tumuongezee fikra zaidi ya kwamba hatoishi na hao vijana akiwapeleka katika mazahanati wanatibiwa, analipa mafaktiri, vitakuwa virefu sana na vitakuwa vigumu, atashindwa, na wakati mwingine hawatatibiwa vizuri wala watapewa mauzito makubwa. Kwa hiyo tunaweza tukampa fikra ya jinsi gani chumba mbili tatu pale zikaandaliwa hata vitanda na tumadawa tule twa mwanzo, watoto wakiumwa yale magonjwa madogo madogo yanakuwa yanamaliziwa hapa bila kungoja kwenda katika mazahanati makubwa makubwa. Na wale ambao watakuwa wamezidiwa zaidi, tunaweza tukafanya kuelewana naye jinsi gani tuwe tunawachukua kule ya partiri ya Bujumbura, Buyenzi yani, kuweza kuwatibu. Lakini kwanza mwanzo wafikirie jinsi gani hawa watoto wataweza kuanza kutibiwa. Juu mtoto anaanza kamka na kagripe tu, kumtoa hapo na mpeleka katika mazahanati inachukua muda na pesa nyingi. Kumbe hapa hapa tungeshauriana, angepata dawa pesa 3000 4000 na akaweza kuwa amewekeza pesa, kwa sababu kuna tatizo la pesa linaonekana wazi. Sasa kwa hiyo labda ulikuwa haupo, nimesema kwamba mambo matatu. Jambo la kwanza, nitaomba wale watoto watatu wanne ambao umetuonesha pale, kuanzia labda Jumanne unaweza kuwatufikishia katika kituo chetu tuweze kuwatizama, au waweze kuonana pia na daktari wa watoto aweze kutupa ushauri wa kiafya kwamba wana tatizo gani, ili tuweze kujaribu kutoa na si msaada wetu. Kwa hivyo insha Allah. Jambo la pili ni kwamba tutawaita madaktari na manesi wote ambao tuko nao katika kushirikiana, wale ambao hata kama hawako karibu yetu watasikia wito huu. Amnu TV na Amigo TV na wengine ambao wanashirikiana watuandalie siku tuje tufanye kambi ya madaktari hapa, kuweza kuwatizama watoto wote waonwe na madaktari, tuwapime zile check up za mwanzo ili kwanza tujue kama watoto kiafya wamesimama aje, na yote tutakufanyia bure. Jambo la tatu ni kwamba tutakuza fikra kwa pamoja ili kujua kama kwa hapa hapa unaweza kuwa unaweza kuwatizama watoto wa mwanzo mwanzo, yale matibabu ya mwanzo, kahoma, kakikoho, mandakara, sijui nini, uto tuvitu tuweze kuepushwa mapema. Pia nakuwa tunashauriana katika maradhi ambayo yanakuja kuja ya kuambukia. Leo mmesikia homa ya nyani na nini. Haya ni mambo ambayo yanaweza katambakaa katika watoto wengi. Kumbe wakishakuwa wanaishi kwa pamoja, kuweza kuwasogelea na kuwapa ushauri na saha wa kiafya bora inshallah. Kwa ufupi mimi ni hivyo, sina mengi ya kuzungumza. Niombe tu Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia hichi kikao cha leo na aweze kuzidisha baraka zake kwa wote ambao waliochangia kwa ukaribu na kwa mbali, na aweze kutukaribisha pia kama vijana kuwa na huyo moyo wa kuweza kusogelea, kuja kutembea na watoto, japo kuja tu kushinda. Kuna wakati vijana wanaandaga mambo kama mapicnic na nini, siku moja wanasema picnic yao wanakuja kushinda na watoto, au wanastahili kuongea ili akienda shuleni waende kama watu, waende hapana kama mayatima, waende kama watu wazima ambao wana ndugu zao, ambao wana kisaikolojia wako vizuri, na inshallah wataweza maexame na baadaye watakuja kutokea kuwa watoto wazima inshallah. Nashukuru sana jamii. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilitamani nitoe mukaddima mrefu kama mukaddima ambao aliotoa kiongozi mwenzangu, lakini kulingamana na muda naona mukaddima kwangu hauna umuhimu zaidi kuliko haya ambayo nataka kuambieni. Kwanza nakuombeni nyote ambao mliohudhuria hapa, tukae tutulie ili tuyasikie haya ambayo ninayotaka kukuelezeni, kwa sababu ni muhimu kwenu nyinyi.
Jambo la kwanza, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetuwezesha kufanikisha hili, licha hatuwezi kuzungumzia mchakato wote ulivyokuwa, ila mmoja kati ya waongozaji wetu katika kazi zetu ameahidi ya kwamba insha Allah tutauandaa mchakato mwanzo mwisho wa kukusanya madaftari ya watoto hawa. Jambo la pili, hapa nimesimama mimi naitwa ni Qudra Shaaban, nikizungumza kwa niaba ya uongozi wa Al-Amnu TV, kadhalika vile vile ya Amigo TV, nikitoa shukurani kwa wote ambao waliweza kudhamini hili jambo, ikiwepo Al-Amnu TV yenyewe, Amigo TV na kundi la Al-Muhsinin, kadhalika vile vile na Umoja wa Waislamu lile huko Ufaransa, kadhalika vile vile na kundi la Al-Muslimin, kadhalika vile vile na wanafunzi wa markazi ambao wanajiita Islamic Second Family. Hatukusoma Kiingereza sisi ndio tusamee. Tukizingatia nyingine ni Shamsuddin TV na kadhalika vile vile Albirru wa Taqwa na Kishki Online TV na An-Nusra TV na Islamic Swahili Dawa. Waislamu, wallahi sijisifu, lakini nakwambieni uwazi wa mambo. Mimi ni mwongeaji sana, ninajua kuongea, lakini kwa siku hii ya leo nashindwa hata nikwambieni nini, nashindwa niongee nini. Bwana Salum hapa mnayemuona, Allah muhifadhi, ni katika watu ambao tegemezi kwa sasa mimi nawategemea, kwa sababu ana fikra nyingi, ana mawazo mengi ya kuendeleza jamii ya Kiislamu. Nimwambie ndugu yangu Bwana Ramadhani, mimi nimetumia juhudi kubwa kiasi kumsimamisha Bwana Dr. Sudi ambapo alipo mpaka afike hii sehemu hapa, na nilijua kwa nini ninafanya hivyo. Sikufanya kwa maslahi yangu mimi binafsi, bali nimefanya kwa ajili ya maslahi ya hawa watoto. Mlizingatie hilo kubwa ambalo nalikusudia mimi yaani mpaka hata karatasi inanishinda kushika kwa namna ambayo nakosa nikwambieni nyinyi, lakini zingatieni ya kwamba haya tunayoyatenda hapa tutayakuta mbele ya Allah. Huwa kila siku napenda kuambia wenzangu, wallahi sisi tunafanya madhambi mengi usiku na mchana, tunamkosea Allah, lakini tuhakikishe tunafanya vitu ambavyo vitakuwa hoja mbele ya Allah kwetu sisi. Kudra, umekuja mbele ya Allah, una nini? Nimuoneshe Allah, ilifika siku nimesimama sikulala mwezi mzima, tuko safarini na nje ya safari, tukisumbuka kwa ajili ya kuiandaa hii siku ya leo ili watoto wasome. Zingatieni kitu kimoja ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekizungumza ndani ya kitabu chake, na huu mfano Allah aliwapigia makufar, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Walitanguliza vitu vikubwa vyenye thamani iliyokuwa kubwa katika macho ya binadamu, walifanya mambo makubwa katika ulimwengu wa Allah, lakini siku ya Kiyama Allah akajalia faj'alnahu haba'an manthura, ni mavumbi yenye kupeperuka. Hii ni nasaha yangu kubwa hasa kwa viongozi wa makundi na wale ambao mnaofanya kazi hizi za harakati. Tujue tunalifanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kwa ajili ya kutafuta sifa ya mtu yoyote. Min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala sallallahu alayhi wasallam, awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama thalatha. Watu aina tatu siku ya kiyama ndio watakuwa wa kwanza kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Watu aina tatu. Miongoni mwa watu wa aina tatu watakuja mtu mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mali, kisha Allah anamuuliza mja wake, nimekupa mali, nimekupa kadha, nimekupa kadha, umezifanyia nini hizi mali zangu? Atasema, ya Allah, nimetoa katika njia yako. Allah anasema kadhabta, unasema uongo. Wataqulu almalaika, vile vile malaika wanasema kadhabta, unasema uongo. Ulitoa ili watu waseme, na watu tayari huko wamesema duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuweka ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Nilipanga nikiongea nisisahau kukupeni nasaha nyinyi wale ambao mnahusika na makundi yetu hii, na ili tusizungumzi sana, wallahi nina mengi lakini nashinda kisha kuzungumza mbele yenu, lakini narejea nikisema kuwa Ikiwa leo Allah atanichukua uhai wangu mimi akauondoa, na kusisitizeni, nalisema hili jambo katika umma uliokuwa mwingi, na kusisitizeni, ikiwa Allah atamjalia hata uhai wa miaka 50, ndugu yangu Salumu, matajiri msogeleeni. Ana fikra nyingi sana za kuuendeleza Uislamu. Kuna kipindi mpaka mwenyewe nakaa namtazama naishiwa, ona nini. Haikuwa fikra yangu mimi. Leo nashangaa nasimama na sifu eti namshukuru kiongozi wangu. Haikuwa fikra yangu mimi, ilikuwa ni fikra yake yeye, na wala mimi sikuwa hata naifikiria. Ameliwaza hili. Lakini sasa siku zote tujue ya kuwa tunayatenda hapa, kisha taraji kuyakuta mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah atizami kwa nini mmekuja wengi hapa mwe. Allah atizami labda mlipendeza kiasi gani. Allah atizami kuna watu wameacha kazi zao hapa. Allah atizami. Allah anaangalia nafsi zenu zina nini. Mmeleta hapa ili watoto waseme kulikujaga watu. Mmeleta hapa ili labda mmesikia Salumu naye atakuwepo. Mmeleta hapa labda ili kadha wa kadha. Allah anaangalia nafsi zenu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah angalii labda wewe ni mzuri una kadha. Allah anaiangalia nafsi yako. Kwa hiyo watoto hawa wanahitaji huduma zetu, wanahitaji mioyo yetu, wanahitaji nafasi katika maisha yetu. Mimi toka nimeingia nikikaa nafikiria yako mengi ambayo ndugu yangu anakaa nafikiria kwa ajili ya watoto hao, nashindwa hata nizungumze nini nimali, yani nashindwa. Lakini wallahi nakuwapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliwaumba watu na akatofautisha watu, lakini ndani ya ardhi ya Allah kuna watu wa muhimu. Nimalizie nikisema kuwa siku zote kila jambo huwa lina malengo, na baada ya kukamilisha malengo ya kwanza, bila shaka lazima tukutangazieni malengo ya pili. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Allah kutuafikisha ile lengo la kwanza, lengo letu la pili alilizungumzia, lakini hakugusa kama ni lengo, kwa sababu nampenda sana, huwa ananiheshimu kama ni kiongozi wake aliyekuwa ananizidi umri. Tunahitaji kuandaa semina. Semina hiyo malengo yake makubwa ni elimu. Lakini elimu gani? Ni elimu ya vipi tutaleta maendeleo ya Kiislamu katika jamii ya Kiislamu. Haiwezekani huu mtoto yatima akose madaftari ya kusomea mwaka wake wa masomo na wewe uko na hela. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tupate ujuzi na elimu na mifumo. Mimi kama mimi nimekimbiaga masomo, afu mimi nashangaa namuongoza mtu kama Salum. Mimi nimesha somo la 5. Salum yuko na diploma hapa. Kwa hiyo tunahitaji tupate watu ambao watakao tufunza ujuzi wa kuelewa namna gani ambavyo tutaleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu. Na semina hii itakuwa kitokeo tofauti kwa sababu ni semina ambayo kila mtu ambaye atakayehudhuria ataomba kuchangia 10,000 kwa ajili ya zile huduma ambazo zitapatikana ndani ya hiyo semina. Inatarajiwa kufanyika kuanzia asubuhi hadi mida ya jioni. Tuko tunafikiria na wenzangu, na pia nilifikisha hili ombi kwa Dr. Sudi na nyie mkiwa mashahidi. Tulipotathmini sehemu gani ambayo tutafanyia hiyo semina, moja miongoni mwa fikra zikaja ni pale ENSP, kuna kasali kamoja kazuri sana. Nikaona pale ikiwa tutamsogelea Dr. Sudi kuna uwezo wa kupata ile sale kwa aina nyepesi sana. Kwa tunamuomba inshallah awe miongoni mwa wale ambao watatusaidia ili swala. Pia na yeye alizungumzia jambo la kuhusu kuja kufanya kambi hapa na madaktari. Na kabla sijazungumzia hilo jambo la kambi ya madaktari, ni muombe au ni waombe hawa wote ambao tulioshirikiana ndani ya harakati hii, basi kwa ajili ya Allah tushirikiane tena ndani ya semina. Tusemeni inshallah. Sikusikieni vizuri jamaa, semeni inshallah. Nyote ambao tulioungana kwenye harakati hii mwanzo mwisho, takutajieni thamani ya vitu mlivyoleta, basi tuungane pia inshallah kwenye semina. Kwa hiyo semina isisimami kama ya Lamnu TV.
Tuulize, tuko tayari? Tuulize,
Jamani, Sheikh ananiambia nikuulizeni, mpo tayari?
tunatia mikono juu.
Wenye wako tayari watie mikono juu kwa kuheshimu amri ya shekhe wangu. Allah akulipeni khairi insha Allah. Kwa hiyo isisimame kama Al-Amnu TV wala Amigo TV, tusimame sote kwa ujumla, semeni insha Allah. Na vile vile jambo la pili hili ambalo aliomba Dr. Sudi kuwa uongozi wa Al-Amnu TV na Amigo TV uliandae, pia nakuombeni tena kwa ajili ya Allah, tusisimame kama Al-Amnu TV wala Amigo TV, tusimame kwa jumla makundi yote ambayo imekusanyika hapa. Semeni insha Allah kwa nguvu jamani, sijazisikia hizo. Kuna watu wana hasira wa kuleta maendeleo katika jamii za Kiislamu. Kwa hiyo tuwapeni nguvu, tuwapeni support ili wafikie yale malengo yao. Kwa kumalizia sasa mazungumzo yangu yatakuwa marefu sana, ila mimi nataka niyafupishe zaidi. Tumetathmini kwenye hii harakati ambayo tuliyofanya kwa ujumla, tukiangalia katika upande wa vifaa vya shule, tukiweka madaftari ilikuwa ni 1,760,000. Hapa nakusudia madaftari ya Samfei. Tulikuwa tunahitaji daftari 36, lakini Allah amewafikisha. Tulikuwa tunahitaji duzeni 36 za madaftari, lakini Allah aliwafikisha, tumepata duzeni 55. Kwenye upande wa duzeni 60 za madaftari, kwenye upande wa karatasi 60 za madaftari tulikuwa tunahitaji duzeni 32, tulipata duzeni 47, takriban 1,500,000. Kwenye upande wa duzeni 22 ambazo tulikuwa tunahitaji za 48, tulipata duzeni 10, lakini tulienda tunazidisha sababu kuna duzeni zingine zimezidi kule kwenye 160. Kwa hiyo zote zinaweza kutumika huku. Na kwa upande wa karatasi za 36, kwenye upande wa madaftari haya ya karatasi 36 kwa tunahitaji madaftari 22, kadhalika vile vile na yeye patikana 14 kutokana na idadi ya kujazia kule juu. Zingatieni ya kwamba kwenye Samfeji 36 duzeni 36 tulipata 55. Kwenye 60 fei 32 duzeni tumepata 47. Zote zinakuja kufanya kazi huku chini. Hatukuacha tu hapo hapo, tukazingatia pia kwenye jambo la uniforme za wanafunzi. Jambo la uniforme za wanafunzi kuanzia somo la kwanza mpaka somo la sita tulinunua uniforme 52. Kuanzia darasa la saba mpaka la tisa tulinunua uniforme 11. Ukijumlisha hapo ni 60 na ngapi? Waliosoma mahesabu, tulikimbia masomo sisi. Ukijumlisha ni ngapi? 60 na ngapi? Kwenye watoto 96 unakosa watoto wangapi? Utajaza mwenyewe. Sasa tuliona tusiishie hapo, tukaangalia upande wa swala la masakoshi. Sakoshi nao pia tukaamua kuchukua 10 kulingana na uwezo ambao tulikuwa tuko nao. Ukizingatia gharama zote, yani mapeni, kreyo, malate, hiyo bina idadi imezidi zaidi ya kuzidi. Kwa hiyo bwana Ramadhani nikisikia tena anasema habari ya late, nitakuja mwenyewe huko. Ukizingatia sasa hivi vyote vimechukua takriban 5,286,500. Vifaa vya shule tu, uniforme, mabike, mavitu gani na makae. Tunakuja sasa pako vifaa vya kawaida. Kuna majilbabi wamewaletea piesi 40 watoto hawa, takriban 400,000 za Burundi. Kuna mikate kwa lugha ya kinaya zilikuwa ni nini mbili, karton mbili, takriban 270,000, karto tatu. Na ukizingatia na vingine vingine ambavyo sio lazima yote tuvitaje, muda ushatuishia wallah. Lakini harakati yote imebeba jumla ya 6,682,500. Leo utashangaa Waislamu wanapata tabu eti anaumwa anakosa 500,000. Kumbe Waislamu tunaweza kukusanya milioni 6 kwa pamoja. Utashangaa ukiweka sasa gharama za usafiri. Siwezi kuongea mengi na muda ushatuishia. Asalamu alaykum.
Sasa mnagawa
Tuna nini? Tunahamasisha alafu tutangaza.
Ina maana kutangaza hii. Ndio kurekodi. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikidhani ndugu zangu Waislamu, kuchoka kwa kukaa au kusikiliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni ghali.
Islamu oye, Islamu oye, Islamu oye, Islamu oye, Islamu oye, Islamu oye.
Hakika ya dini yote bure, kila kitu chote tumekipata bure. Tumekuja duniani kwa bure, tukapewa na thamani kwa bure,
tukapewa na thamani kwa bure, rahma zake Rahmani za bure, lakini mja wewe huoni thamani ulopewa na imanani. Islamu oye, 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 Islamu oye.
Ukapewa elimu na manani, ukapewa na cheo hapa duniani, ukapewa elimu na manani, ukapewa na cheo hadi mikoani.
Ndugu yangu chuki chukia nini? Na maasi yamekithiri, wamuudhi Mola, Mola manani. Tafakari wewe ewe amini. Islamu oye, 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 Islamu oye.
Ubwisilamu ni idini ry'ukuri, idini ryigisha urukundo gusa. Amacakubiri canke ivy'amoko nta kibanza bifise muri ryo. Abafise urushato rwirabura canke ngo urwera, ivyo nta kibanza bifise muri ryo. Mwiza muri twebwe n'utinya Allah tabaraka wa taala. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim.
Nasaha kwenu mashekhe, twawasia nyote enyi mashekhe, muwe kitu kimoja, kwenye kamba moja, mpendane kwa pamoja. Enyi mashekhe, amesema Mtume, tupendane, tuwe kamba moja, wala tusitengane.
Islamu oye, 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 Islamu oye.
Sio ulama, sheikh, imam na maamuma, sote twawajibika ipasavyo kwa masilahi ya umma na sio kwa tamaa zetu, umaarufu na kujigamba kwenye hii dunia. Utauasha upupu wewe.